Mengi kulikoni?
Hamna tu, nilikuwa najisikia tu vibaya kidogo mama.
Kweli unaumwa?
Eh. Hamna.
Mm.
Eh.
Eh?
Hapana mama, hata siumwi bwana.
Ah, kama unaumwa niambie twende hospitali.
Hamna mama, hata sio vya hospitali.
Usinifiche, mimi ni mama yako najua.
Kweli mama, hata siumwi.
Una uhakika?
Eh.
Kweli?
Eh.
Lakini mimi najua kuna vitu unanificha. Lakini mimi najua.
Kitu gani mama? Mbona hamna nachokuficha mimi?
Hivyo mnakumbuka siku ile mimi nilikuwa naumwa, mkanipeleka hospitali?
Mm.
Sasa ile siku mimi nilikuwa siumwi. Ila nilikupeleka wewe nikakucheki. Kwa kiufupi wewe ni mjamzito, ila mimi kuniambia hutaki. Ila mimi najua kila kitu. Kwa nini bora uniambie kweli kuliko kunificha?
Yaani mama, nataka tu nikwambie ukweli mama. Yaani ni kweli mimi nina mimba mama.
Unasema? Sasa mimi nimekwambia wewe una mimba, mimi najua, ila tu mnajificha ficha watoto mnajifanya, lakini mimi nilikwambia mwanangu. Umekuja hapa da, wewe ni mzuri, wewe ni mrembo, watu wengi watakutaka. Nilikupa darasa lote, lakini mwanangu umekengeuka. Sasa leo unafanyaje hapo? Mimi simtaji mtu mwenye mimba. Ulikuja hapa nilikupa ratiba yote ya maisha. Mwanangu, hapa kuna vijana huko, yani nilikupa mlolongo wote wa maisha ya hapa da. Da pazuri, lakini mkijana hao ovyo ovyo unakengeuka, mambo yanakuwa magumu. Sasa unafanyaje?
Naomba tu nisamee, mimi nitaendelea kufanya kazi. Nitafanya tu kazi vizuri mama.
Hapana, sio rahisi kama unafikiria. Kabisa. Yaani una mimba ufanye kazi. Mimi sitaka mtu mwenye mimba. Mimi nimekuita hapa kufanya kazi. Kama umepata mimba, mimi maelezo yangu ambayo nilikuwa na mafunzo yangu nilikuwa nakufundisha leo umeyapotezea. Mimi sitaki mtu mwenye mimba. Hapa cha msingi dada, fungasha vitu vyako uondoke.
Mama jamani, naomba usifikie huko mama, naomba tu nisamee.
Yaani usichukulie kirahisi rahisi ya zila. Mimi sihitaji. Sasa utafanyaje kazi huku? Mikoani nikule wewe na mtoto wako.
Na ikifikia kujifungua mimi nitaondoka mama, naomba tu nisamee.
Hapana, siwezi. Siwezi. Mwenye mimba ni nani? Unaweza kumtajia mwenye mimba ni nani?
Kweli mama, sijui hata.
Kwa hiyo ulikuwa tu unapoyanga tu ovyo ovyo kwa Juma, kwa Asumani, kwa Abdalla, kwa mpaka leo mjui. Sasa kama mwenyewe mjui, mimi hapa dada sikuhitaji. Fanya ufanyavyo, malizia kazi yako ya vyombo, ingia ndani, kafungashe mizigo yako, uende. Mimi siwezi kukaa na mtu ambaye yani kule wewe na mtoto wako. Hiyo biashara siifanyi.
Jamani mama, naomba tu nisamee, mimi nitaendelea kufanya kazi tu vizuri. Ikifika muda wa kujifungua nitaondoka kwetu. Naomba nisaidie mama.
Yaani ukae mpaka ujifungue hapa. Kwa mimi kule wewe na mwana mimba yenyewe haina baba. Umekukuluka huko, umejirahisi rahisi. Mimi nilishakwambia hapa mjini. Kuna wengine watakupenda kwa sababu wewe ni mzuri, huko hapa tu na huko tu bure, kila kitu bure, ni watakupenda. Sasa leo kiko wapi? Mimi nimekusamehe lakini naomba urudi kijijini.
Mama, unajisikiaje?
Ah, Mungu yu mwema, ananisaidia mama kidogo.
Usijali mamangu, nitahangaika kwa ajili yako. Nitafanya vya kufanya kwa ajili yako. Nitajitahidi mamangu.
Haya mwanangu, Mungu atakutangulia.
Amina mama. Mamangu, nakuomba sana kwa ajili yako, lolote lile nitafanya.
Haya mwanangu,
Asante mamangu.
Mungu yu mwema, atakusaidia.
Amina mama. Amina mama. Usinikate moyo na wewe mama, jikaze.
Haya mwanangu.
Kwani hasa mama, ukimeza zile dawa unakuwa unajisikiaje?
Mwanangu, dawa nakunywa zile za presha, lakini nikinywa moyo unapiga ngi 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 kama ngoma.
Pole mamangu, wewe endelea kutumia, mimi nitajitahidi vya kujitahidi hasa nimalizie dozi nyingine.
Haya mwanangu, Mungu atakutangulia.
Na wewe ndo unywe. Vipi ule uji nilokuwekea pale umekunywa?
Ama uji nimekunywa kidogo, siwezi kunywa kama mtu mzima, nakunywa kidogo kidogo mwanangu.
Basi mamangu usijali. Si unajua mimi nakuwa nenda kuhangaika, basi ningekuwa na muda hata ningekunywesha mamangu. Au sasa hivi nikupe kidogo?
Mwanangu usijali, Mungu atakutangulia. Lakini mwanangu usiibe, usiibe mwanangu, omba Mungu.
Mungu atakujalia utapata. Usiibe mwanangu,
Siwezi kuiba mama, ila nitafanya lolote lile.
sababu mwanangu ukiiba utakamatwa mwanangu, utaenda jela. Ukienda jela mimi utaniacha, nitakufa mwanangu kabla ya siku zangu. Hata nisaidia nani?
Mama, siwezi kuiba. Siwezi kuiba mama. Ila nitajitahidi vya kujitahidi vyovyote, kazi yoyote ile mimi nitafanya, ili mradi tu mama.
Mwanangu, Mungu atakutangulia.
Amina.
Unapotoka omba Mungu. Ukiomba jema na Mungu atakupa jema.
Amina mama.
Ukiomba baya na Mungu atakupa hivyo hivyo baya mwanangu. Wewe omba Mungu atakutangulia mwanangu.
Amina mama.
Haya mwanangu.
Yote kwa ajili yako nitafanya.
Haya mwanangu.
Yote kwa ajili yako nitafanya mamangu.
Sijali mwanangu.
Sasa inabidi nifanye mpango nikukoshe.
Haya mwanangu.
Kwa ndo hivyo mama, yaani sijui hata imekuwaje, imetokeaje, yaani mama acha tunajisikia vibaya hata. Ndio hivyo mama.
Hebu mwanangu nyamaza, tumsikize mbea wa kijiji.
Za saa hizi Mazra.
Za kwako.
Salama. Haya. Azra, vipi? Nakuona upo na mama yako. Umemwambia mama yako kilichojiri mjini?
Kaja tu kutulia kwa mama yake aliyopumzika.
Kaja kutulia kafukuzwa na mimba.
Mimba ya kwako au ya kwake?
Mwanao huyu kaenda kuhangaika na wanaume wa Dar es Salaam, kaona yale magorofa yakampa kimuhemuhe, kabebeshwa mimba. Hapo alipo hajui mimba ya nani. Fukuzwa kazi.
Wewe ni mbea wa kijiji na kila mtu anakuhofia. Huna jambo lolote utakaloliona kwa kweli unapaisha hewani. Unaombea sana kijiji kuwaombea watu wenzio. Wewe mimba iko wapi? Mtoto mpaka mwaka huu wangapi?
Mama mwambie huyu.
Kumbuka haiendi nyuma, inaenda mbele.
Hata kama ikienda mbele ni ya kwake. Wewe mbwetu hiyo ni kwenda mbele. Sio sababu yako, sawa? Na wala usipende kumfuatilia. Fata yako. Na mpaka sasa hivi naomba ondoka.
Mimi kwa napita tu.
Haya, timua.
Yaani mama amezidi huyu jamani, kazidi. Yaani mama mimi hapa sasa hivi atatangaza kwa mtaani, oh karudi ana mimba. Yaani mimi jamani mama nachoka mama.
Sasa umerudi kwako, lakini matatizo nini? Wangapi wanaongea na mambo yanaishia.
Mama, mimi naomba tu unisaidie. Nakuomba sana mama yangu.
Mwanangu tulia. Tutaenda muda wote jinsi tutafanya mpango wote, lazima tufanye nini? Tuipaishe.
Yaani mama naomba tu nisaidie maana yule mbea atatangaza huko mtaani mama.
Achana naye. Kwani ambao wajua mtaa?
Mimi najua mama, lakini naomba tu unisaidie mama yangu.